Kufuatia kauli ya Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya kwamba raia wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wataruhusiwa kuingia nchini humo na kufanya kazi kwa kutumia kitambulisho cha taifa pekee. Mamlaka ya uhamiaji nchini imesema kwa Tanzania hilo bado halijaanza kutekelezwa kutokana na utaratibu uliopo kuwa kinyume na ofa hiyo ya Rais. Kufuatia kauli ya Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya kwamba raia wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wataruhusiwa kuingia nchini humo na kufanya kazi kwa kutumia kitambulisho cha taifa pekee. Mamlaka ya uhamiaji nchini imesema kwa Tanzania hilo bado halijaanza kutekelezwa kutokana na utaratibu uliopo kuwa kinyume na ofa hiyo ya Rais Kenyatta. Rais Kenyatta alitangaza nafuu huo kwa raia wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakati wa sherehe za kuapishwa kwake kuongoza Kenya kwa awamu ya pili. Mwanahabari wetu Idi Uwesu amefika eneo la mpaka wa Namanga mkoani Arusha.
Kujua kama agizo la Rais Uhuru Kenyatta la kwamba wana Afrika Mashariki wanaweza kuingia nchini Kenya pasina kuwa na pasipoti, ila tu vitambulisho vyao vya utaifa vinaweza kuwapatia nafasi ya kuingia kufanya kazi na shughuli zingine katika nchi ya Kenya. Nimefika katika eneo la mpaka wa Namanga mkoani Arusha, ambapo taarifa ni kwamba bado utaratibu huu kwa Tanzania haujaweza kuanza kufanyika kwa sababu kama nchi haijawa na utaratibu ambao umekamilika wa vitambulisho vya taifa, na hivyo mamlaka za uhamiaji katika eneo hili haziwezi kumruhusu Mtanzania aweze kuingia upande wa Kenya kwa sababu bado hakuna utaratibu huo, ila ni kwamba lazima awe na pasipoti ndio aweze kuingia katika nchi ya Kenya.
Maelekezo yaliyotolewa upande wa jirani zetu, maelekezo ya nchi nyingine ambayo hatuna haki ya kusema tunayatekeleza. Raia wetu tunawaomba wanapoingia na kutoka, hasa hasa na wananchi wa mkoa wa Arusha wanapotaka kuingia nchi jirani yoyote wawe na hati ya kusafiri ya Tanzania.
Lakini hata kwa wale ambao ni raia wa nchi nyingine kutoka ukanda wa Afrika Mashariki ambao nchi zao tayari zina utaratibu huo, na yuko nchini anataka kuingia nchini Kenya, ni lazima atumie utaratibu wa sasa wa hati ya kusafiria. Kinyume na hapo hataweza kutoka nchini.
So ya serikali kwamba, na si maelekezo ya serikali, ni sheria ya serikali ya nchi yetu ya Tanzania kwamba mgeni yote kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji ya Tanzania anatakiwa apate hati ya kusafiria ambayo imetolewa na uhamiaji kwa mujibu wa sheria ya hati za kusafiria.
Rais Kenyatta katika hotuba yake baada ya kuapishwa kuwa madarakani kwa kipindi cha pili alisema raia wa Afrika Mashariki sasa wataweza kuingia Kenya kwa kutumia kitambulisho cha taifa na wataweza kufanya kazi na biashara kama Wakenya. Mbali na hilo, raia kutoka mataifa yote ya Afrika watapewa visa ya kuingia nchini humo kwa lengo la kuhimiza umoja wa Afrika na biashara. Kutoka Namanga mkoani Arusha, Idi Uwesu.